Ninaamua nimpongeze kwa sababu Mheshimiwa diwani ni aina ya madiwani tofauti kabisa ambao mimi nimewahi kuwaona. Yeye ni mtumishi wa wananchi. Alipoamua kutoa chake kwa ajili ya wananchi, ni mapenzi ya dhati aliyoyaonyesha yeye mwenyewe kwa wananchi ambao walimtuma katika nafasi aliyonayo. Ninakupongeza sana kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, na ninawaelekeza mkoa kumpatia cheti cha sifa kwa kazi hii nzuri aliyoifanya. Thamani ya ardhi ya Arusha inaeleweka. Angeliamua ardhi hii yote kuuza, angeamua kufanya lolote, lakini kaamua ardhi hii kuitoa kwa ajili ya wananchi wa eneo lake. Ninawaomba wawakilishi wa wananchi wengine, madiwani kote nchini, kuiga mfano mzuri wa Mheshimiwa diwani aliyofanya kwa wananchi wake alipoamua kutoa zaidi ya square mita 6,400 akazitoa bure kwa ajili ya wananchi wake kujenga shule itakayokwenda kuwahudumia wananchi wa eneo lote hili, si watoto wake peke yake, wananchi wa eneo lote hili. Tumpigie makofi mengi mengine. Na kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa diwani mmeianza, kwa kazi hii ambayo mkoa mmeianza, na sisi TAMISEMI tutaweka mkono wetu kwenye ujenzi wa jengo hilo, jengo lililobaki, kwa sababu nimeambiwa hapa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwamba kwa idadi ya wanafunzi mnategemea pengine kwa mwakani kupokea wanafunzi zaidi ya 500. 500 na ngapi?
555 na hawa wako 400.
555. Hawa walioko 400. Lakini mwakani mnategemea kupata wanafunzi wapya 550 pengine. Sasa kwa majengo haya yaliyoko 8 yamekwisha jaa. Maana yake uhitaji wa majengo mengine 8 ni lazima ufanyike kwa haraka bila kuchelewa. Ninapomaliza ziara yangu hii, basi mkurugenzi wa elimu aje na timu yake wafanye ukaguzi, tuone thamani ya ujenzi wa majengo yaliyobaki, ili sasa mzigo huo TAMISEMI tuweze kumwomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha. Hatuna changamoto ya fedha TAMISEMI, hatuna, hasa inapokuja miradi ya maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya. Hatuna changamoto ya fedha, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo eneo hili tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi kama ambavyo tayari ninyi mmeanza. Nawapongeza sana, jipigieni makofi mengi sana.